Tumpokee Masihi wa Bwana sasa anapokuja katikati yetu. Shangilia Masihi wa Bwana, kwa kuwa Bwana amekuja kwa ajili yetu.
Haleluya. Haleluya. Mpe Bwana utukufu tena. Haleluya. Chukua nafasi ya kuketi, siku ingine tena ya baraka, siku nzuri. Siku ya leo Bwana aliniambia ni siku ya kutua mzigo wako wa aina yoyote ile ule ambao umekuwa ukiuwaza zaidi kuliko kawaida. Siku ya leo utatua mzigo huo kabisa. Ni siku ambayo Bwana amekusudia utue mzigo wako wowote uliokuwa ukiuwaza zaidi ya kawaida. Yaani kitu chochote ambacho kimekuwa kikupa mawazo zaidi ya kawaida, huo ni mzigo fulani. Kwa hivyo kuanzia sasa, kwa neno hili la kinabii, unatua mzigo huo sasa. Wakati utakapopita hapa utakuwa umeachana na mzigo huo. Haleluya. Haleluya. Siku ya baraka sana siku hii kwetu sote. Haleluya. Wewe ambao umefika siku ya leo, ni siku yako nzuri sana. Lakini kwanza kwa kifupi nilitaka kusoma neno kwa kifupi tu. Ningeomba wale wanaosoma, ningetaka tusome kidogo. Tusome kidogo. Kuna kitu ambacho Mungu alinipa kama neno la ufunuo kwa ajili yako, kwa ajili ya kila mmoja wenu. Neno hili la ufunuo, hizi siku kadhaa nimekuwa nikitafakari sana juu ya ufalme wa Mungu ulivyo na mfumo wake wote. Mnafahamu ya kuwa Mungu alipomuinua nabii katika nchi hii, Nabii GeorDavie alizungumza habari za ufalme wa Mungu tu. Haleluya. Yaani inamaanisha kila mara nilipopata nafasi ya kusimama, ninapopata nafasi ya kusimama nazungumza habari tu ya ufalme wa Mungu. Na ndio ujumbe Yesu aliuzungumza. Popote pale alipokuwa, kokote alikokwenda, watu walifikiri ataongea neno lingine, lakini kila alipoanza alianza kuhusu habari ya ufalme wa Mungu. Na namshukuru Mungu sana kwa muda ambao nimekuwa nikizungumza habari ya ufalme wa Mungu au serikali ya ufalme wa Mungu. Watu wengi, Wakristo wengi wamepata nafasi ya kuelewa ufalme wa Mungu vizuri zaidi, tofauti na jinsi zamani watu walivyozoea kuelewa kuhusu vifungo vya dini, vifungo vya dini peke yake. Weka mkono mmoja kifuani, mwingine nyanyua, sema Yesu nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kusikiliza ufalme wako, pia kuupokea moyoni mwangu, na pia siku ya leo unanitua mizigo yangu yote, kila jambo lililozidi kwenye mawazo yangu. Amen. Nataka kuzungumza kuhusu ufalme wa Mungu, jinsi ambavyo ufalme wa Mungu au serikali ya ufalme wa Mungu ni kioo cha maisha yako. Unapokuja mbele ya ufalme wa Mungu, alipo msemaji wa ufalme wa Mungu, maisha yako yote yanakuwa wazi. Hamna kilichofichika. Hamna kinachokuwa kimefichika. Na mara kwa mara unapokuwa mbele ya msemaji wa ufalme wa Mungu, ndio wakati ambapo kila kitu kilicho moyoni mwako kinakuwa wazi, na milango yote ambayo ilikuwa imefungwa inafunguka wakati huo, na unasikia wepesi katika maisha yako. Wepesi ni wa muhimu sana kuupata moyoni mwako, tofauti na hali za kawaida ambazo mtu unakwenda kwenye huduma au kanisa fulani, dini, dhehebu fulani, unatoka unasikia bado uzito. Na ndio maana kwenye huduma kama hii, Pamoja na kwamba tuko watu wengi sana, watu mbalimbali, kuna watu wengine ambao kweli wameifuata nguvu hii kikamilifu kabisa kabisa kabisa, na wao wanaongozwa kwa macho ya kinabii 100% kabisa. Popote wanapokwenda mkono wa Mungu unaonekana. Lakini pia kuna watu ambao bado wapo katika kutafuta tafuta, wanajaribisha hitaji lao. Leo dhehebu fulani lisipojibiwa, wanasema twende dhehebu lingine kesho. Kesho lisipojibiwa, twende Ngurumo ya Upako wiki ijayo. Wiki ijayo inakuwa tena twende tena mahali pengine. Kwa hiyo anakuwa mtu wa namna hiyo. Watu wa namna hiyo hawaoni mambo mengi sana yakitokea maishani mwao, kwa sababu hawana mizizi iliyoshika chini. Yaani kama ni mti hauna mizizi iliyojishika chini. Lakini mti wowote ambao mizizi yake haijajishika chini mahali pamoja hauwezi kusimama. Narudia, mti wowote ambao mizizi yake haijajishika chini mahali pamoja hauwezi kusimama. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mti wowote hata uwe mzuri vipi, ukawa ukiuchimbua na kuuhamisha hamisha, unausumbua katika kukua kwake, hauwezi kuzaa matunda. Nao kama unadhani sio sahihi, uniambie sio sahihi umeongea. Lakini mfano huo umeuelewa vizuri zaidi. Achana na mti mdogo, yani mche. Nazungumzia mti uliokwishakuwa mkubwa, ukawa mzuri vipi, lakini ukadumu kuuchimbua, kuuhamisha na kuufukia mahali pengine. Baada ya siku tatu unauchimbua tena, unaenda kuuchimba mahali pengine na kuufukia. Baada ya masaa 6 unauchimbua tena, unaenda kuuchimba mahali pengine. Hakuna mtu atategemea matunda kutoka katika mti huo. Na hata utakapokuwa katika hatua za kuuhamishahamisha, watu watauona ukikauka mikononi mwako ukiwa bado unauhamishahamisha. Lakini yule ambaye ameacha mti wake mahali penye maji yaliyo kama mifereji iliyo hai kama hapa ulivyofika, utakwenda, utazunguka, utarudi, utamkuta ananawiri, anazidi kukaa vizuri, amefika. Huyo ni sawasawa na mti ambao sasa umepata mahali pa kupumua, pa kukua, pa kustawi, na Bwana anakustarehesha. Haleluya. Bwana anakustarehesha. Ndio maana unaweza kukuta mtu anazunguka zunguka mpaka anarudi, bado anakuambia bado nina yale yale matatizo yangu, yale yale. Lakini anawakuta wengine waliokuwa hapa imara, angalau kila siku ni tofauti na jana. Kila akija tena akishamulikwa na kingamuzi cha kinabii, sio sawa na jana, sio sawa na juzi. Tayari anabadilika siku baada ya siku baada ya siku, ni tofauti. Every day is not the same. Kwa hiyo tuwe miti ambayo haina desturi ya kuhamishwa hamishwa. Sasa yuko hapa mtu mmoja kwenye Biblia, tutasoma kwa kifupi sana katika kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tutasoma alafu tutatafsiri kwa kifupi. Mtanisomea mistari mitano mitano pale, naona mko wawili, kwa hiyo mtasoma mitano mitano. Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Yuko mtu hapa ambaye alimfuata Yesu. Kwanza alijisikia yeye alikuwa ni mwenye dhambi.
Nataka unifuatilie kwa makini sana sana. Yeye alijisikia yeye ni mwenye dhambi na alijisikia kwamba hawezi kumuona Yesu kwa sababu ya hali yake ya ndani. Kwa hiyo ilimlazimu kupanda juu ya mti. Nafikiri nikisema hivyo tayari umeshaelewa ni nani. Ni nani? Ni Zakayo. Kwa hiyo Zakayo alipanda juu ya mti, Biblia inasema ili amuone Yesu. Na uzingatie neno hili. Nia ya Zakayo haikuwa kwenda na Yesu. Nataka unifuatilie kwa sababu huu ni ufunuo wa kinabii. Haikuwa kwenda na Yesu, haikuwa kumpokea Yesu, haikuwa kutubu madhambi yake, kwa sababu alijua yeye ni mwenye dhambi sana kiasi kwamba Yesu hawezi kumkubali. Lakini alipofika akamuona msemaji wa serikali ya ufalme wa mbinguni, Yesu Kristo, pale pale kila kilichokuwa ni swali lake kilifanya nini? Kilijibiwa. Kwa maneno mengine, ndio maana nikawaambia leo ni siku, wiki hii kwa ujumla yote mpaka Jumapili ni wiki ya kutua mzigo wowote. Kwa hiyo yote yale alikuwa nayo moyoni mwake kama kitu kizito aliyatua kwa Yesu. Lakini haishii hapo tu, aliendelea mbele akapata thawabu ingine tena kubwa sana ya kuweza kukiri maisha yake yeye peke yake. Kitu ambacho kimenishangaza sana kuhusu maisha ya Zakayo, Yesu hakumtubisha sala ya toba. Wangapi wanajua neno sala ya toba? Umewahi kulisikia popote pale? Wengi wengi. Wengi wengi. Yesu hakumtubisha sala ya toba. Nani asiyejua hapa kwamba Zakayo alikuwa ni mwenye dhambi? Wote mnajua. Tutasoma baada ya dakika chache. Lakini Yesu hakumtubisha sala ya toba. Kwa hiyo tuseme hii sala ya toba imetoka wapi? Ni katika harakati za watu kutafuta ufalme wa Mungu. Lakini sio kwamba ndio njia Mungu aliyoitoa. Njia Mungu aliyoitoa ni kwamba unafika mbele ya ufalme wa Mungu au msemaji wa ufalme wa Mungu, na maisha yako yanabadilika ukijiangalia kwake kama kioo. Na tangu siku hiyo unasikia hofu ya maisha machafu tangu siku hiyo. Wengi wenu ninyi ni mashahidi hapa, tangu mlipoanza kuja ulijikuta unaacha jambo moja baada ya lingine. Hakuna mtu alikusimamia na bakora wala sheria za dini. Lakini kila ukija unaangalia hapa mbele utisho uliopo mahali hapa na serikali ya Mungu iliyoko mahali hapa, unagundua kuwa unahitaji kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mmeenda kutoka kuwa bora hadi bora zaidi kila siku. Powerful. Naongea vitu vyenye akili ya kiroho kweli kweli hapa. Powerful. Kwa hiyo unaweza kuona kila mtu anayo, kila mtumishi anayo assignment yake. Neno assignment kwa Kiswahili ningeweza kusema wajibu wake au kazi yake maalum. Hatukuitwa wote kuwa kitu kimoja. Paulo anasema wote mkiwa jicho, sehemu nyingine ya mwili iko wapi? Wote mkiwa mkono, kuwapi kuona?
Wote mkiwa kichwa, wapi miguu? Nadhani tunaelewana, tunaenda vizuri. Nawapa ufunuo mkubwa tu wa kiroho kwa sababu ni jukumu langu kuwajenga ninyi wote. Tunaposema shule ya uponyaji, maana yake tunapona kuanzia mwili hadi rohoni hadi akili na ufahamu, vyote. Kwa hiyo ukikutana na mtu unayo majibu ya kumwambia, na wala hujisikii kuwa umefanya kitu chochote kibaya kwa sababu umewekwa nuruni. Biblia inasema Mwana akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Tena inasema ya kwamba tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka vifungoni, itawaweka huru. Sasa kweli inatoka wapi? Kweli tuipate wapi ili tuwe huru? Angalia hata maneno ninayoongea unaweza kuyahesabu taratibu ili uweze kuyakamata kabisa. Nilikuwa na jana ilitokea, nilikuwa na pekua TV channels fulani fulani, nikakutana na TV moja. Mama mmoja anahubiri, yuko kama mwanaume. Yaani amechachamaa kweli kama mwanaume kabisa, ukimwangalia sura huoni mwanamke tena. Sasa Mungu akaniambia, unamuona huyu? Huyu amevaa vazi la kiume. Watu wengi wanadhani vazi la kiume ni suruali au sijui nini tena zaidi. Nadhani suruali. Na vazi la kike wanasema ni gauni, lakini Yesu alikuwa anavaa gauni, nguo ndefu mpaka chini. Ulijua hiyo? Ukienda Israel ndio unajifunza vitu hivi. Kwa hiyo kumbe nguo sio vazi linaloongelewa kwenye Biblia. Vazi ni ile hali unayotokea nayo mbele za watu. Ukiwa mwanaume ukitokea mbele ya watu, tokea kama mwanaume na sio kama mwanamke katika hali yako. Ukiwa mwanamke tokea mbele za watu kama mwanamke, sio unakuja kama dume. Ukija kama dume, hilo ni vazi la kiume. Kwa hiyo Mungu aliniambia, unamuona huyu? Huyu amevaa vazi la kiume lile ambalo Biblia imekataza. Yaani mpaka anakuwa sio tena mwanamke. Kwani ukiwa mwanamke ukawa na mamlaka, mamlaka haitaonekana? Itaonekana tu. Kuna wengine wenu labda mmewahi kusoma mstari fulani unaosema ya kuwa vaa vazi la sifa dhidi ya roho nzito. Kwa Kiingereza wanasema hivi, Biblia inaandika put on the garment of praise against the spirit of heaviness. Sasa vazi la sifa liko wapi? Hilo ndio swali, ili muelewe ufunuo niliowaambia ni wa kweli. Je, vazi la sifa ni nguo fulani unayoenda kushona inaitwa sifa? Vazi la sifa ni ile hali yako mwenyewe ya ndani kuanza kumsifu Mungu mpaka ile hali ya uzito inafanyaje? Inakuacha. Hilo ndio vazi. Kwa hiyo hali kadhalika kuna vazi la kiume na vazi la kike. Nimemaliza, hilo sio somo langu. Tuendelee mbele. Somo langu ni lile nilokuwa nimeanza kuliongea. Kwa hiyo huu ufalme wa Mungu umegawanyika katika sehemu kutegemea na jinsi unavyotaka kuelewa. Wengine wanafikiri Kukaa kidini ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Naam, sivyo? Kwa mfano Zakayo anatokea hapa kumuona Yesu. Nia yake kubwa ya kwanza ilikuwa ni, ninyi ambao mmewahi kusoma, nia yake kubwa ya kwanza ilikuwa ni kumuona Yesu. Hebu sasa nisomee pale, tusome kwa pamoja, twende kwa pamoja.
Luka sura ya 19 mstari wa kwanza. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
Fuata, ngoja uone, nisikilize nikiongea.
Huyu alikuwa akitafuta.
Fuata haya maneno kwa makini. Umesikia introduction? Umemsikia Zakayo anavyotambulishwa hapa? Rudia tena.
Naye alipoingia Yeriko
Nani huyo? Nani alikuwa akiingia Yeriko?
alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza
Mkubwa mmoja katika watoza ushuru.
ushuru, naye ni tajiri.
Naye ni tajiri. Je, utajiri ni dhambi? Hapo mbona sauti ndogo chache sana?
Hapana.
Wangapi hapa wanapenda kuwa maskini? Wangapi hapa wangependa kuwa tajiri? Lakini bado kuna watu nikiwaangalia hawajanyosha. Ni kwamba hawaelewi maana ya hilo neno, au wewe ambaye unapenda kuwa tajiri, fanikiwa katika kila kitu. Na hiyo ndio injili ya kweli ninayowahubiria. Fanikiwa katika kila kitu. Yesu mwenyewe alizaliwa maskini, lakini baadaye akawa tajiri alipoanza kumtumikia Mungu baba yake. Naweza nikakuthibitishia kuwa na wanafunzi 12, kuwalisha na kusafiri nao sio kitu kidogo. Hiyo kwanza peke yake umeielewa? Sio kitu kidogo. Walipoishiwa chakula na kuwalipia kodi, na kuwalipia kodi kwa Kaisari, sio kitu kidogo. Wakati fulani waliishiwa chakula, akaagiza kwamba mikate iliyokuwepo na samaki wale wachache waliokuwepo, aliwabariki watu wakapata chakula. Mnakumbuka hiyo habari? Wakati fulani ilidaiwa kodi kwa Kaisari, wakawa hawana wanafunzi. Aliwaambia waende wavue samaki wa kwanza watakayempata, watoe pesa ndani ya tumbo lake, alafu wakalipe kodi kwa Kaisari. Je, ni mchezo kitu kama hicho? Yesu hakuwa maskini. Mpaka dakika ya kifo chake vazi lake lilikuwa limechafuka damu, bado lilipigiwa kura, kila mtu apate kipande kipande. Sasa wewe unatakaje? Unataka vipi? Unataka kutembea katika mafanikio haya? Fanikiwa na zaidi ya kawaida. Mimi ni mtu ambaye Mungu aliniambia utakuwa mfano, utakuwa kioo kwa watu utakaowaongoza. Nikikubariki na wao watakuangalia, watabarikiwa wote wakiamini. Ukiamini utabarikiwa. Hebu choka ile injili ya kule kwenye dini. Hapa ni ufalme wa Mungu. Tulitoka kwenye dini, hapa tuko kwenye ufalme wa Mungu. Hii sio dini.
Hebu choka yale mahubiri ya kule yaliyokuwa yanasema sisi ni maskini duniani twapita, tukifa twaenda kwa Baba, tutakufa maskini. Hebu choka hayo mahubiri. Choka mahubiri ambayo mtu anahubiri anasema ya kuwa yeye ameitwa kuhubiri Injili, lakini sio kuambia watu wafanikiwe, ila anaomba sadaka za watu. Unadhani Injili unaweza kuipeleka mahali bila pesa? Haiwezekani. Kadri unavyotaka kuipeleka kwa upana zaidi, ina maana budget lazima iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo Zakayo alikuwa ni mtu mkubwa, Biblia inasema hapa. Na pia alikuwa ni mmoja wa watoza ushuru, naye alikuwa ni tajiri.
Tajiri.
Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 3. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani,
Ndiyo. Haya, umeona sasa? Niliwaambia mwanzo, Zakayo nia yake kubwa, kama ni maisha ya dunia, Zakayo alikuwa nayo. Nataka unisikilize vizuri. Kama ni maisha ya duniani, Zakayo alikuwa nayo. Alikuwa anakula vizuri, ana nguo nzuri, ana maisha yake mazuri. Katika matajiri walioko leo duniani, na yeye angekuwa ni mmoja wetu. Sema mmoja wetu. Ndiyo. Lazima uanze kujitamkia vitu vingine. Imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo nia yake kubwa ilikuwa amesikia habari za Yesu. Kwa hiyo wakati ulifika alikuwa na nia ya kutaka kumuona tu, sio kuhitaji hata maombi kutoka kwake. Alitaka kumuona kwamba ndio yule pale. Yule ndio Yesu, nasikia habari zake mji wote na nchi nzima. Hivyo tu. Halafu arudi kesho kazini kwenye kutoza ushuru aseme, jana bwana, jana nimemuona Yesu bwana. Kumbe watu wanavyoongea vile, ase yule bwana ni hatari sana, alipita na wanafunzi 12 alafu watu wanamfuata wengi sana. Alitaka hivyo tu, alitaka hadithi ya kuhadithia. Alafu pia kama mtu tajiri hapitwi na kitu. Yaani alitaka sio anahadithiwa, alitaka awe katika maisha yake na yeye amemuona Yesu kwamba usiniambie kitu chochote, mimi mwenyewe niliwahi kumuona. Lakini hapa tunasoma alitaka kumuona Yesu, kuwa Yesu ni mtu wa namna gani. Hilo neno ni kubwa sana. Je, Yesu ni mfupi kama mimi? Ni mrefu? Ni mnene? Ni mwembamba? Ni smart? Au yuko ajabu ajabu? Alitaka kumuona Yesu kuwa ni mtu wa namna gani. Endelea.
asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Ndiyo. Alikuwa mfupi wa kimo. Endelea.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipita njia ile.
Ndiyo. Ndiyo, alishajua ramani yake kwamba lazima aje apite njia hii hapa. Ehe.
Mstari wa 5. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwita, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Ndiyo. Ndiyo. Na kwanza nataka nikwambie kuwa Yesu alipomuona Zakayo alijua huyu anataka kuniona mimi kuwa ni mtu wa namna gani. Na nikipita tu hata kuwa amenielewa.
Atasema nilimuona Yesu anapita, lakini alikuwa anapita tu, hata kuwa amenielewa. Ili aweze kunielewa vizuri ni lazima nimpe surprise.
Amen.
Nimwambie maneno machache tu, nimwambie hivi, shuka, leo nitakuwa mgeni wako nyumbani. Halafu na mimi, si yeye anataka kuniona mimi ni mtu wa namna gani? Na mimi nikishamtupia hilo neno, nimshangae naye nimuone ana react vipi, analichukuliaje hilo neno. Wakati fulani nilipokuwa Dar es Salaam, nilikuwa nimekaribishwa dina ile. Na unajua katika ile dina huwa watu wanakuja ambao hawaji kwenye huduma kwa kawaida. Wamekaribishwa na marafiki zao, ni watu wa mjini kweli kweli. Yaani kwa viwango vyote ukiwatazama ni watu wa mji, yani wajanja wa mji kwa ujanja kabisa. Wanajua kila kona ya mji na kila mtu na kila jina, kila kiongozi wanamfahamu wa serikalini huko duniani. Ukimletea hivi atakuletea hivi. Ni watu wa mjini kabisa. Kwa hiyo nao walifika wanataka kumuona GeorDavie ni mtu wa namna gani. Wamesifiwa na marafiki zao, wameelezwa ni yuko hivi hivi na hivi, akifanya hivi na kwa hivi na kuambia. Kwa hiyo wameblow, wanataka kuja kumuona ni mtu wa namna gani. Mwingine akauliza akasema kwamba je, anapiga kelele kama mhubiri fulani ambaye namuhifadhi jina lake? Akaambiwa hapana, yeye anaongea taratibu, yani wewe ndio inabidi ukazane kumsikiliza anasemaje. Kwa hiyo ataniambia kitu gani? Ataniambia mimi nitakwenda motoni? Ataniambia wewe ukishafika tu pale mwenyewe utaanza kuona madhambi yako peke yako. Kwa hiyo mimi nilipoingia nilikuta watu ukiwatazama, kumbuka mimi ni nabii, kwa hivyo naona vitu. Au nilipoingia niliona watu ukiwaangalia tayari kila mtu ana maswali mia mia. Anawaza unakula chakula au huli chakula. Anataka kujua yani wewe ni mtu wa namna gani kwa habari walizokusha zisikia. Kwa hiyo niliposimama tu nikaongea maneno yangu taratibu tu. Tena nakumbuka nilikuwa nimesimama namna hii tu, nimejishika namna hii. Nikawa nikiongea taratibu tu. Dakika chache zilizofuata tu nikatoa unabii kwa watu wa kwanza wawili waliopiga mwereka kwa njia ya kushangaza. Halafu baada ya hapo nikaenda sasa kwenye kiti ambacho meza ambayo kulikuwa na washangaaji muhimu. Nikamgusa mama mmoja nikamwambia, kwanza nilimtolea unabii mtu aliye karibu yake, alilia kweli kweli kama amepigwa. Sijamshika, namueleza tu, niko mbali. Tena naongea taratibu. Alilia kama amepigwa. Mwenzake aliyekuwa karibu yake akawa anatetemeka namna. Ungeweza kuona na mikono yake yote inatetemeka kwa ule ukaribu niliokuwa naye. Kwa hiyo nilipomaliza nikamgeukia huyu mama aliyekuwa hapa karibu, nikamwambia, unajiuliza maswali mengi kwamba huyu nabii ni mtu wa namna gani?
Alikubali lile neno. Ghafla, kwa kuwa nimetambua nia yake, nikaona usoni kama machozi yanataka kutoka. Nikampa maneno yake ya unabii. Lakini unajua wiki ile nilikuwa naendesha pia shule ya uponyaji kama hivi leo. Tangu siku hiyo yule mama akawa anauliza Alhamisi itafika saa ngapi? Nikamuone tena huyu mtu aliyeniambia mambo yale. Safari nitakaa mbele nimwangalie kabisa kabisa kwa karibu. Kwa hiyo kuna watu wengi wako mahali hapa, wengine naishia hapa. Kwa hiyo Yesu alikuja akatambua nia, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Na ufikiria mtu kama Yesu au mtu kama nabii hapa nilivyo kwa wakati huu, nikikwambia leo nitashinda nyumbani kwako, utajiuliza maswali mengi. Kwanza utajiuliza utaongea nini na mimi muda huu wa kusema nitashinda na wewe. Unajua kitendo, unajua Biblia imeandika leo nitashinda. Sijui kama umesoma, sijui kama Biblia yako inaandika hivi. Hii hapa inasema hivi, ya kwangu hapa inasema Zakayo, shuka upesi kwa kuwa leo imenipasa. Yaani ni kitu cha lazima, ndio maana yake. Yaani ni kwamba hamna mjadala. Hii ni ratiba, imenipasa. Angalia, imenipasa kufanya nini? Kushinda nyumbani mwako. Now think about, fikiri hiyo. Nikikwambia leo imenipasa kushinda nyumbani kwako na ni saa 4 asubuhi. Yaani nadhani utatamani hata kukimbia nyumba. Kwa sababu utakuwa unawaza sasa nitaongea naye nini muda wote? Yaani nitazungumza naye nini kwa kweli? Nasikia kufa kufa hivi nikiwa karibu yake. Yaani nitaongea nini na yeye masaa yote mpaka jioni? Mpaka alafu siwezi kumwambia nenda mpaka atakaposema naondoka. Sijui kama mmepata hiyo picha. Hii ndio picha ambayo Yesu alimblow nayo Zakayo. Endelea sasa pale. Mstari wa 6.
Akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha.
Ndio. Zakayo huyu ameteremka haraka juu ya mti, maana sasa Yesu amesimama, kwa hiyo mkutano mzima umesimama. Hauendelei mbele kwa kuwa mkuu mwenyewe amesimama. Kwa hiyo watu wote wamesimama. Wanafunzi nao wanamwangalia huyu Zakayo naye.
Hata watu walipoona walinung'unika wote.
Ndio. Nadhani hawajakusikia. Rudia tena mstari huo.
Hata watu walipoona walinung'unika wote.
Jamani, mmeelewa huo mfano? Au labda niwatolee mfano huu vizuri zaidi muelewe. Unajua Yesu aliongea kila kitu kwa mifano, unajua hiyo?
Amen.
Mfano, nimchague mtu mmoja kati yenu hapa, nimwambie wewe kesho saa 4 asubuhi nitakuja nyumbani kwako, nitashinda na wewe mpaka jioni. Mbele yenu nyie. Ndio maana ya huo mstari. Hebu rudia. Hata watu
Hata watu walipoona walinung'unika wote.
Wewe unadhani kwa nini walinungunika? Hapo nahitaji majibu. Siendi hapo, siendelei mbele. Nahitaji mtu kabisa anyoshe mkono aniambie. Wewe unadhani kwa nini walinungunika? Wewe simama tu mahali, simama ndugu, simama. Kwa sababu walijua Zakayo alikuwa ni mwenye dhambi. Amejibu hivyo. Mwingine kokote tu, hata kama maiki haijafika. Wewe unadhani kauli imetoka kwamba leo nimekuchagua nitakuwa nyumbani kwako?
Then watu wote wakanungunika. Walinungunika nini? Kama haiongei mwingine tu ukisimama, ndugu, ndio. Ehe. Wao walikuwa naye siku zote, lakini hajawahi kusema naenda nyumbani kwako. Kwa mfano, sijawahi kwenda nyumbani kwa watu wote hawa protocol wa karibu hawa wote, hata hawa hapa wote. Sijui hata kwao. Hivi unakaa wapi? Sijui hata kwenu. Hebu unajua naongea ni kitu cha ukweli. Wengine wanaweza kusema haiwezekani. Eti nimewahi kufika kwako
Haujawahi kufika baba mheshimiwa.
Dokta?
Hapana Mheshimiwa Nabii.
Lakini ungetamani.
Kabisa.
Si unaona? Sasa hawa wote sijawahi kufika. Hawa wote wamesimama, hawa sijawahi kufika kwao. Wao wengine wanawaambia, ase nyinyi mnafaidi kweli. Kwa hiyo nabii ukilia kidogo tu amekuja. Hapana. Wala sijui wanakaa wapi. Wao ndio wameifuata nuru. Lakini mtu aliyekuja leo hapa kwa mara ya kwanza, nikikuchagulia huyo mtu na staili yake na jinsi alivyovaa na alivyo, nikamwambia leo nitakuwa nyumbani kwako, kila mtu anasema haiwezekani. Sasa namna hii nabii ameshaharibika kabisa. Sasa yule mtu gani wa namna ile yule? Ni kweli ama sio kweli?
Kweli.
Lakini ungeambiwa wewe kwamba itakuwa hivyo kwako, ungefanya nini?
Ngefurahi.
Wala usemi hapo, uongei, unanyamaza kimya. Unasema yani kwa kweli Mungu ameniona. Lakini kwa kuwa sio wewe, ni huyo jirani yako hapo, basi imeshakuwa tatizo. Kuna mtu anajifunza kitu chochote? Endelea mbele na mstari ule. Wakanungunika wote, endelea.
Wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Ndio. Aha. Ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Huyo anayeongea namna hiyo unadhani ni nani? Ni mtu wa dini. Ni mtu anajihesabia yeye haki, kwamba mimi sio mwenye dhambi, mimi nimeongozwa sala ya toba. Lakini Zakayo, sasa mimi nataka msikie hili somo ni tamu kweli kweli.
Amen.
Mimi nilikuwepo kwenye mkutano fulani nikaongozwa sala ya toba, lakini tumefika tumesimama kwenye mti, Zakayo anaitwa, anaambiwa nyumbani, mambo yote yamenyoka. Inakuwaje? Mbona hatujasikia anamwambia shuka, piga magoti, nyanyua kidole chako juu au mikono, funga macho, rudia maneno haya. Sema, Baba Mungu, Baba Mungu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea, nimekukosea. Mbona Zakayo hatujasikia na Yesu tayari amempa tiketi ya moja kwa moja anaenda kwake?
Amen. Hallelujah.
Sasa ninyi ni watu wenye ufahamu. Aliponya mtu siku ya Sabato, watu wakasema, kwa nini unaponya siku ya Sabato? Akasema, je, kondoo wako akitumbukia shimoni siku ya Sabato utamtoa au utamwacha afe? Wakasema utamtoa. Akasema hivi, je, mtu sio bora kuliko kondoo? Ni bora.
Kwa maneno mengine alikuwa anasema nini? Alikuwa anapingana na fikra za watu. Watu kuna jinsi wamezoea mambo ya dini, na Yesu analeta ukombozi wa serikali ya ufalme wa Mungu. Come on now, come on now, come on now. Kwa hiyo alikuwa na wablow. Then walipomuuliza wakati mwingine akasema, mimi ni Bwana wa Sabato. Yaani mimi ndiyo ile Sabato yenyewe. Yaani baada ya mimi hamna mwingine. Powerful. Yaani kumfuata Yesu na kumjua. Kuna wimbo unasema heri kumjua. Ukimjua Yesu ni zaidi ya kila kitu. Ni zaidi ya masomo, ni zaidi ya ujuzi wa duniani. Ni zaidi ya elimu ya chuo cha uchungaji. Kumjua Bwana wa Sabato. Anasema ninyi mnaongelea Sabato, hapa mimi ndiyo Bwana wa Sabato. Yaani mtu ambaye amenikubali akaniamini yuko kwenye Sabato kila kila siku. Hangoji siku hiyo ya Sabato mnayosema. Sasa kama yuko Sabato kila siku, je, hawezi kuponywa siku yoyote? Anaponywa. Akanyoosha mkono, mkono ukawa vizuri, akamwambia, oh, mimi nampenda Yesu sana sana.
Amen.
Lakini watu wa dini wanakutofautisha wewe, wanasema wewe hujaombewa sala ya toba, kwa hiyo bado ni mwenye dhambi. Na hiyo dhana imetoka wapi? Na Yesu alikuwa analifuta hilo jambo kwa kumtaja Zakayo. Na ndio maana story ya Zakayo makanisani haiongelewi hivi ninavyoiongea. Wanaongea tu Zakayo alikuwa ni mtu mfupi sana, alipanda juu ya mti amuone Yesu. Then kuna faida gani kuwa mfupi sana na kupanda juu ya mti kumuona Yesu? Tunataka ufunuo wa kitu alichokifanya Yesu na Zakayo ilimaanisha nini kwetu. Hicho hilo ndo somo. Hata kuna wimbo tulikuwa tunaimba zamani kwenye dini, tunafundishwa Zakayo alikuwa ni mfupi sana, alipanda juu ya mti amwone Yesu. Yaani kwenye dini wanafundisha vitu vya ajabu ambavyo ni minor kabisa. Hapa ni advanced anointing. Sasa Zakayo alikuwa mfupi sana ili apande juu ya mti. Then tunajifunza nini kwetu? Maana sio wote wafupi. Inatusaidiaje sisi? Kumbe sio somo hilo. Somo ni lile tendo la Yesu kusema hivi, Zakayo, usijali maisha yako yote, huwezi kurekebisha chochote, ila mimi naweza kukurekebisha. Na ili nifanye vizuri, leo nitashinda nyumbani. Hallelujah.
Amen.
Because kwa sababu huwezi kujiokoa mwenyewe, huwezi kujisafisha mwenyewe. Niliwaambia siku moja, mtoto akichafuka anakimbia kwa baba. Niliwafundisha siku moja. Baba ndo anajua yeye amechafuka, lakini mtoto hajui. Ni kweli sio kweli? Anaenda tu anamwangukia, anamchafua, then anasema baba akiona nimechafuka atatoa order fulani, msafishe huyu. Kwa hiyo Zakayo alifika, soma ule mstari, rudia pale ule mstari wa nyuma yake ule.
Ndio.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Ndio, endelea.
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini.
Angalia, angalia, umesikia hapo? Umemsikia Zakayo kwa hiari yake peke yake.
Amen.
Na huo ndio ufalme wa Mungu. Kweli ufalme wa Mungu ukifika mbele yako usigundue kuwa huu ni ufalme wa Mungu, kuna kasoro kubwa. Ufalme wa Mungu uje mbele yako alafu nianze kukusihi kwamba nyosha tu kidole jamani. Kama uko nyanyua tu, Yesu akuokoe. Umewahi kusikia wahubiri wanawasihi watu? Wanasema inawezekana leo ndo siku yako ya mwisho utakufa. Ha! Kwa hiyo naokoka kwa sababu leo huenda ni siku ya mwisho. Kwa hiyo isipokuwa siku ya mwisho, wokovu unamaanisha hautakuwa na maana. Lakini wokovu wa kweli ni wa ufalme wa Mungu. Unapoiona serikali ya ufalme wa Mungu na msemaji wake amesimama na mamlaka inaonekana,
Amen.
wewe peke yako unaanza kukiri madhambi yako
Yeah.
peke yako. Kwa sababu ukiambiwa ukiri moja moja, utakiri mangapi na mengine huyajui. Lakini unaiangalia nuru, unaangalia kioo, unasema Mungu hapo nirekebishe wewe mwenyewe.
Amen.
Ndio maana nilihubiri masomo haya Dar es Salaam, wakasema anapinga wokovu, wazee wa dini hao. Anapinga wokovu huyu. Kama vile walivyomwambia Yesu, unaponya siku ya Sabato. Kwa nini unaponya siku ya Sabato? Na Yesu anatoa mfano wa Zakayo, anasema Zakayo, nitakuwa nyumbani mwako. Ile kauli ilimblow Zakayo
Amen.
deeply ndani. Akasema mimi ni nani mpaka mtu kama huyu aseme atakuja kwangu? Yaani hayo ni mambo Zakayo alikuwa akijioji ndani ya moyo. Then akasema basi. Alipofika nyumbani kwake Zakayo, wakati ameandaa ile karamu haraka haraka, nadhani ingekuwa teknolojia ya sasa angepiga simu kwamba andaeni. Lakini walipofika wakati wanaandaa chakula, kila akimwangalia Yesu namna hii machoni anasikia kufa kufa. Akimtazama mara ya pili anasikia nguvu zinamwishia. Akasimama akasema, samahani mwalimu, mimi naahidi kuanzia leo nitamrudishia kila mtu niliyemnyang'anya mali yake mara 4.
Amen. Hallelujah.
Na unadhani naweza kumuona Yesu akicheka? Naweza kumuona dakika hii kwamba Yesu saa hiyo alicheka, aliangua kicheko. Alisema, aha, Zakayo, naona umeamua kuongea sasa. Haya, tunakusikiliza. Akasema, na nusu ya mali yangu nawapa maskini wote. Peke yake anataja mambo mbalimbali. Huo ndio ufalme wa Mungu ambao ni kioo.
Hallelujah.
Asikudanganye mtu kwamba wewe unaweza akakwambia madhambi yako yote, rudia hayo madhambi yako yote, utarudia, utasema mangapi? Mwambie tu Yesu, mimi nakuja kama nilivyo. Wewe ndio unajua huku kumejificha hivi, huku hivi, huku hivi. Ondoa kila kitu wewe peke yako. Ukishafika katika ufalme wa Mungu namna hii, kila siku utagundua unakuwa mtu bora zaidi ya jana, zaidi ya juzi. Kila siku baadaye unakuwa mtu bora zaidi.
Amen. Hallelujah.
Tumemaliza mstari, twende tumalizie wa 10.
Na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4.
Rudia, rudia, kuna neno umetupitisha kwa haraka hapo. Ikiwa
Na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila,
mmesikia hapo, unataka kuruka haraka hapo. Kwa hila. Yesu alimwambia wewe ni mtu wa hila
hapana,
peke yake. Alisema ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila. Unaongea maneno hayo mbele ya Yesu. Kwa hila nitamrudishia
nitamrudishia mara 4.
mara 4. Kwa msemo huo unadhani Zakayo hakumnyang'anya mtu kitu kwa hila?
Nilimnyang'anya.
Alinyang'anya. Kwa hiyo alikuwa anakiri maisha yake. Na huduma hii endelea mpaka tufikie wa 10, alafu usikie Yesu anachoongea. Endelea.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, sikiliza kauli sasa ya mwenye serikali. Sikiliza kauli yake yeye peke yake naye anavyoongea kinyume cha viongozi wa dini. Akamwambiaje?
leo wokovu umefika nyumbani humu.
Yes, huo ndio wokovu wa kweli sasa. Wokovu wa kweli ni upi? Mtu mwenyewe kuangalia kioo, serikali tukufu ya ufalme wa Mungu na msemaji wake mbele yako. Then unajirekebisha peke yako. Huo ndio wokovu wa kweli. Malizia vizuri pale.
Leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu
Kwa sababu hiyo ndio muhimu zaidi.
huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Haijalishi dini wala dhehebu wala ulikotoka, wewe pia ni mwana wa Ibrahimu. Ndio maana ukija kwenye huduma sijawahi kukwambia dini yako, kama wewe ni Muislamu, ni ngumu, hamna kitu. Huo ni ujinga, hamna kitu kama hicho. Sijawahi kuuliza hivyo. Wewe pia ni mwana wa Ibrahimu, una haki sawa na yoyote anaitwa Mkristo. Na hapa hatuongelei Ukristo wala Uislamu, tunaongelea serikali ya ufalme wa Mungu ambayo kila binadamu ni raia wa serikali hiyo, ufalme wa Mungu, na ana haki zote sawa sawa na mwenzake. Umeona sasa tofauti ya huduma hii na sehemu zingine? Hiyo ndio tofauti. Hiyo ndio inayokufanya ukae hapo comfortable.
Amen.
Hiyo ndio tofauti ambayo mtu akija hapa amevaa kibaragashia chake, sijawahi kumwambia vua hiyo kabla sijakuhudumia, kwa sababu mamlaka haitapitiliza. Kama alivyo, anapokea upako na uponyaji, inakuwa raha moja kwa moja.
Amen. Amen.
Malizia vizuri. Mstari wa 10 umefika?
Bado. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Umeona? Sema hiyo ndiyo sera ya ufalme wa Mungu. Kwamba sera ya ufalme wa Mungu ni, rudia pale, kufanyaje?
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta
Alikuja kwa madhumuni ya kutafuta, moja, kutafuta
na kuokoa
na kuokoa.
kile kilichopotea.
Bas. Na anakiokoaje? Yeye anafika tu, ufalme wa Mungu ukishaonekana, mtu mwenyewe anajirekebisha. Anamwambia wewe nawe pia ni mwana wa Ibrahim. Na hilo ndio somo langu kwa siku hii, nimemalizia pale. Ufalme wa Mungu ni kioo cha maisha yetu. Ni kioo. Huu ni ufalme wa Mungu. Kioo.
Unapojiangalia kwenye kioo, huhitaji kuambiwa, nadhani hiyo umeshaiona. Unapojitazama kwenye kioo, ukiwa mbele ya kioo, huhitaji kuambiwa kuna kitu kiko hapa. Umewahi kuambiwa na mtu ukiwa unajitazama kwenye kioo? Au kuna jani liko hapa kwenye nguo yako wakati unajiangalia kwenye kioo? Ukijiangalia kwenye kioo unajitoa wewe mwenyewe peke yako. Ndio maana ya kile kioo, ndio maana ya serikali ya ufalme wa Mungu. Unapokuwa mbele yake unaona kila kitu na kurekebisha kila kitu. Somo hili ni la baraka sana, najua kila mtu amebarikiwa wakati huu. Mpe Bwana utukufu.